Na mtazamaji, karibu. Aliyesema na inyeshe tujue pavujapo, kwa kweli akiona taswira jinsi hali ilivyo atasema sio wakati wa kukumbatia methali hiyo, maanake mvua kubwa inayoonyesha sehemu nyingi nchini imesababisha jumla ya vifo 50 kufikia sasa, huku idara ya utabiri wa hali ya anga ikiwataka Wakenya kujitayarisha kwa mvua kali zaidi. Maelfu ya Wakenya wameachwa bila makao, huku sasa viongozi wa makanisa wakilaumu serikali kuu na zile za kaunti kwa kutojipanga kuzuia athari hizi. Brenda Wanga anaarifu kuwa waathiriwa wakiendelea kukadiria hasara.
Katika mtaa wa Graceland, Athi River, kaunti ya Machakos, wakaazi wanakadiria hasara iliyosababisha na mvua kubwa inayoendelea kunyesha kila kuchao. Usiku wa kuamkia leo, mvua hiyo ilionyesha kwa ghafla iliwapata wakaazi wakiwa katika shughuli zao za kawaida.
Within a short period of time, like 20 minutes, maji ilikuwa ishajaa kila mahali. So tukakuwa trapped, huwezi toka, huwezi fanya anything. Tukaenda kwa roof.
While I was at work, I just received a call from my wife, and she said, I think there's a fence just aside our house that has been broken by the water, and the water was flowing in very high volumes towards the compound.
Takriban nyumba 60 ziliathirika na mafuriko hayo yaliyoshuhudiwa baada ya mto Athi kuvunja kingo zake na kuelekeza maji katika mtaa huo wa kifahari. Nyumba kadhaa, magari na hata wanyama, wote waliokuwa katika eneo hili la tukio waliathirika kwa njia moja au nyingine. Wakazi waliokwama wakihitaji kuokolewa kutoka kwa mafuriko hayo. Shughuli hizo za uokoaji zilichukua saa kadhaa, huku maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na wale wa kaunti ya Machakos wakijizatiti kuwaokoa wakazi wote waliokuwa wamekwama ndani ya nyumba zao. Serikali ya kaunti ya Machakos ikiwaonya wawekezaji katika sekta ya ujenzi dhidi ya kuweka majengo karibu na kingo za mito.
And here we are not going to mince our words. We want to tell the developers, you know the law. You know how far you should be from the river.
Hali ilikuwa kama hiyo katika sehemu zingine za kaunti ya Kiambu, wakazi wakilazimika kustahimili maji ya mafuriko ili kujiokoa kutoka hatari iliyowakodolea macho. Shughuli katika ofisi na biashara kadhaa katika eneo hili la Juja zikitatizika kutokana na maji hayo. Shughuli za usafiri vilevile hazikusazwa. Barabara kuu ya Thika haikuweza kupitika kwa muda baada ya mvua kusababisha mafuriko.
To caution the motorists which are using the highway, especially during this time of rainfall, to be a bit cautious with the way they use the roads, because sometimes they might be meeting across this flooding of the water, and it's my wish to inform them not to try to endanger the lives of passengers.
Mvua hiyo nyingi imesababisha kijiji kimoja huko Homa Bay kusalia mahame. Wanakijiji wamehamia katika shule ya msingi kujikinga kutokana na athari ya mafuriko ambayo yameharibu nyumba zao kabisa. Taswira kama hiyo ilishuhudiwa katika eneo la Ndia, kaunti ya Kirinyaga. Wakazi wa kijiji hiki wakihama wote, hakuna aliyesalia. Wakazi wakitoroka kwao wakihofia maisha yao, kila mmoja akibeba kile alichoweza. Haya yakijiri, baraza la makanisa NCCK limekosoa serikali za kaunti na ile ya kitaifa kwa kuzembea katika kukabiliana na janga hili la mafuriko.
Yeah, maybe you can. It is also very important when a call has been made, they should be able to adhere to it. Concerning the unclogging of the, it's also the duty of the counties and those areas that are related to that.
Wataalamu wa utabiri wa hali ya hewa wanasema hali hii itaendelea kushuhudiwa hadi mwezi ujao. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.